Ndugu zangu, leo niko katika ziara mkoa wa Mtwara na imenipendeza sana niweze kufika hapa Dihimba kwa sababu Dr. John Pombe Magufuli tarehe 26 mwezi wa 6 2020 alitoa takriban bilioni 171 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika shule za msingi na sekondari, ikiwemo ujenzi wa madarasa, mabwalo, vyoo, nyumba za walimu na miundombinu mingine. Sasa leo nimekuja mkoani Mtwara. Moja ya shughuli zangu ninazozifanya ni kuangalia matumizi ya fedha ambazo ofisi yangu ilisimamia zilizotolewa na Dr. John Pombe Magufuli. Ziara hii nilianza juzi mkoa wa Dar es Salaam, jana nilikuwa Lindi, leo niko Mtwara na kesho asubuhi nitakuwa Dodoma. Lakini mkuu wa mkoa, nimeangalia jengo hili ambalo ujenzi wa madarasa matatu, nikifanya ulinganifu na jengo nililiona pale jana, inaitwa sehemu inaitwa Kilangala katika halmashauri ya Lindi, ambao jana wenzenu nimewakuta katika foundation. Ninyi hapa Dihimba naona mko katika stage ya mwisho na paka gypsum mshapiga. Piga makofi tafadhali wana Dihimba. Binafsi nimeridhishwa na kasi ya ujenzi hapa ukilinganisha na maeneo mengine. Na hapa ni kama niseme kwamba nilitarajia madarasa haya maeneo yote yangekuwa yameisha, lakini ninafahamu maeneo mengi changamoto kubwa kwa sasa hivi miundombinu mingine ilisuasua kidogo kwa ajili ya changamoto ya sementi, lakini ninyi mmeitendea haki fedha iliyotolewa na Mheshimiwa Rais. Kama ulivyosema, kabla vijana hawajafungua shule basi madarasa haya yatakuwa yamekamilika, na mimi sina mashaka ya madarasa haya yatakuwa yamekamilika. Ndugu zangu na wanafunzi wa hapa, serikali imeleta fedha hizi kwa ajili kutengeneza mazingira mazuri ya wanafunzi kujifunza na walimu kujifunza na kufundishia. Ninamfahamu wakati mwingine walimu wetu na hasa walimu zangu wale kina dada huwa wanatamani kuvaa vile viatu vya sema sitaki ugomvi vyenye visigino virefu. Wakati mwingine wanashindwa kuvaa viatu vile ni kwa sababu floor inakuwa iko mbaya, darasa lina vumbi. Lakini naamini madarasa haya yanayojengwa sasa yatakuwa ni madarasa ya kisasa sana. Kwa hiyo ina maana walimu watapata mazingira mazuri ya kufundishia. Hongereni sana wana Dihimba. Mkuu wa mkoa wa Mtwara, nimeangalia madarasa nimeridhika nayo. Sasa ni jukumu sasa la viongozi wa halmashauri kumalizia yale madarasa. Sina mashaka na DC wangu Kyobya kwa kazi kubwa na nzuri unayofanya katika wilaya yako hii ya Mtwara. Kwa kweli toka uteuliwe na Mheshimiwa Rais, nafasi yako umeonekana unatosha sana, hongera sana. Lakini nimpongeze mkurugenzi wenu yule mwanadada anaitwa Elika, amekuwa akijituma sana. Ni mkurugenzi mwanadada lakini anakimbizana sana na kazi. Na hapa aliletwa kwa sifa kubwa kwa sababu kule alikotoka alionekana anafanya kazi vizuri. Ikapimwa halmashauri ya Mtwara ikaonekana yeye anatosha. Nimesikia leo ana machangamoto, amepatwa na changamoto ya maradhi, lakini tumpongeze, ni miongoni mwa wakurugenzi wazuri wanaofanya kazi kwa kujituma. Na hapa na wabunge wawili, hebu asimameni. Wabunge wa Mtwara, angalia walivyonenepa, si korosho, wapigeni makofi tafadhali. Ni mama hiyo, piga makofi tafadhali. Wanatosha na chenji inabaki. Wabunge, naomba niwaambie, mimi kama mbunge mwenzenu, lakini kama waziri niliyopewa dhamana katika eneo hili, nitajitahidi kusukuma maendeleo katika maeneo yenu kwa lengo kubwa. Maagizo ya Mheshimiwa Rais lote yanafanikiwa kwa kadri iwezekanavyo. Walimu wangu mnaofundisha shule hii, niwapongeze kwa kazi kubwa mnaofanya kuwafundisha watoto wetu. Walimu wangu, naomba niwaambie, kipindi hichi cha miaka 5 tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo kuhakikisha kwamba walimu wanafanya kazi katika mazingira yaliyokuwa rafiki zaidi. Ziara yangu ni ndefu na muda wenyewe ni mchache. Niseme nashukuru sana, niwashukuru wananchi hapa wa Dihimba, lakini kama walivyosema mkuu wa mkoa, wananchi wa Dihimba wako vizuri sana. Nadhani katika mambo fulani wako vizuri sana. Hongereni sana wananchi wa Dihimba.